Haleluya. Tunapoenda mbele za Bwana asubuhi ya leo, tunapoenda mbele za Bwana asubuhi ya leo, jiangalie katika moyo wako, moyo wako ambao ni mzito asubuhi ya leo, moyo wako ambao ni mzito asubuhi ya leo, kwa sababu ya jambo fulani ambalo umepitishiwa ndani, unahitaji msamaha wa Yesu. Unahitaji Bwana akufungue, kusamehe mtu huyo, muombee, muombee mpendwa, ombea jirani yako, ombea dada yako, ombea ndugu yako, mahali popote pale walipo. Enda tu mbele za Bwana, mwambie Bwana asante, msamaha wako na uhitaji. Hakuna mahali chuki itakupeleka, hakuna mahali madharau yatakupeleka. Naweza kuwa ni mzee wako, anaweza kuwa ni mke wako, anaweza kuwa ni watoto, anaweza kuwa ni wazazi wako. God is here to forgive. He may be your sister, dada yako, tumbo toka litoke, walikuongea na ikakufikia ikakuvunja moyo, na umekuwa katika uchungu huu kwa muda mrefu. Unaona kwamba watu walikulaani, watu waliongea mabaya juu yako. Mungu wetu ni Mungu wa msamaha, ni Mungu mwenye mamlaka na nguvu na uwezo, ni Mungu asiyebadilika, ni Mungu wa kuogopewa, ni Mungu wa kupewa sifa, ni Mungu mwenye haki, yeye ni mtakatifu. Jesus is here for you. Our Lord God is here. Omba kwa sababu ya upendo ndani mwako. Omba mpendo, omba. Isilowezekana kwa mwanadamu, Yesu analiweza. Isilowezekana kwetu linawezekana kwa Bwana. Bwana wetu ni Mungu wa urejesho, ni Mungu wa msamaha. Kinywa chako kimekuwa cha hila, matamshi yako yamekuwa mabaya mbele za wanadamu. Unayo nini yamevunja watu mioyo mara nyingi. Chuki imepandika ndani mwako na madharau yamemea, yamepata nguvu. Usikubali shetani kukutumikia. Usikubali shetani kukufunga na mateso. Usikubali shetani achukue maisha yako kuyatumikia. Mwambie Bwana, nisamehe, nilisengenya dada yangu, nilisengenya ndugu yangu, nimemwazia mabaya, nimetamka siyofaa. Niko mbele zako Bwana, nahitaji neema yako Yesu, nahitaji urejesho wako Mfalme, nahitaji msamaha wako asubuhi ya leo. You are God, you are God, my Father. Wewe ni mwenye nguvu na uwezo, hakuna aliye kama ya Bwana. Pokea sifa zote na utukufu. Omba mpendwa, omba, fungua kinywa chako, hakuna aliye mtakatifu. Usijidanganye.
Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nisamehe.
Endelea tu kuinua sauti zako mbele za Bwana. Wacha ijulikane ya kwamba asubuhi ya leo neno hili linaleta mabadiliko ndani ya maisha yako. Mwambie Bwana, niko mahali hapa ni kwa ajili ya mfalme ya upendo wako. Mwambie God, here I am, Jehovah, Lord of glory. It is the desire of my heart, O Father, that may your love, Jehovah, reign in me. That may your love, Jehovah, dominate my life. May your love, Jehovah, Father, be glorified in me. May you speak out to God. Mwambie Bwana Jehovah, popote ambapo nimechukia, mfalme wa amani, achilia msamaha wako juu yangu. Popote Jehova ambapo sijapenda ndani yangu, Jehova, achilia msamaha wako asubuhi ya leo, maana Jehova mnavyo vitu vingi, mfalme wa amani, lakini neno lako limesema ya kwamba zaidi ya yote iliyo njema kwa zote, mfalme, ni upendo. Pasipo upendo wako ndani yangu Jehova, basi mimi sijakupendeza, mfalme wa ajabu. May you, Lord of glory, this morning forgive me, O God. May you forgive me, Jehovah, King of glory. You said, O God of glory, hatred should not be part of my life, O God. Jehovah Father, if there is a bit of hatred in me, Jehovah Father, may you forgive, O Lord of glory. May you have mercy, Almighty Father. Uachilie neema yako Jehova itakayoniwezesha kupenda hata wakati wa hasira. Baba, neema yako itakayoniwezesha kupenda hata wakati nimekosewa. Jehova Baba, kupenda hata wakati, mfalme wa ajabu, wote wamenikimbia, wameniacha, wamenitenga. Jehovah, Lord of glory, this is the desire of my heart, that I may live, Jehovah, life, O God of glory, that is your will. Mfalme wa amani, maana hata ibada yangu ni manukato kwako. Wakati mbele zako Jehova nimejawa na upendo, wakati mbele zako Mfalme ninakuja na upendo, wakati Baba ninaliinua jina lako Mfalme katika upendo, wakati Mfalme aliye karibu na mimi nimempenda, mfalme wa ajabu, wakati Jehova hata anayenikosea nimempenda, mfalme wa ajabu. Jehovah, you are gracious, Holy God. Let your love reign in me. Let your love reign in me. Let your love reign in us. Jehova, mfalme wa wafalme, maana upendo wako ni mkuu si kama wanadamu. Upendo wako ni zaidi ya yote, mfalme, tunayoona. Jehova, O Lord of glory, kunaweza kuwa na watu wengi duniani walio na upendo, Jehova, lakini hakuna aliye na upendo kama wako. Huwezi linganishwa, huwezi fananishwa. Wewe ni muweza wa yote, mfalme wa amani. Oh Father, Lord of glory, Jehovah, we worship you, Lord. Oh Father, Lord, hata kama wapo walio wazuri duniani, oh, oh, hata kama wapo walio na jina nzuri, Yesu, Jehova, hata kama wapo walio na maji mengi Baba, Ninakuinua wewe, hakuna mwingine. Ninakuinua Yesu, oh Baba, ninakuinua wewe, hakuna mwingine, hakuna. Ninakuinua wewe, oh Baba.
Moyo wangu upone. Neno moja tu kwa kinywa chako, moyo wangu upone. Neno moja tu kwa kinywa chako, moyo wangu upone. May you speak a word to God. I tell him, God, may you speak a word, Jehovah, upon my life. May you speak a word to me, Holy Father. May you speak a word to me, Holy God of glory. May you speak, oh Father Jehovah, that I may hear. In the mighty name of Jesus. Sema neno moja Bwana, moyo wangu upone. Sema neno moja Bwana, moyo wangu upone. Sema
Neno moja Bwana, moyo wangu upone.
Baba,
Sema neno moja Bwana, moyo wangu upone. Sema neno moja Bwana, moyo wangu upone. Sema neno moja Bwana,
Dead in us, they are resurrecting by your word. Whatsoever, Jehovah, that was taken away from us, it is being, Jehovah, redeemed by your word. Jehovah, Lord of glory, whatsoever that is bound in us, they are being released by your word. Jehovah, for your word is powerful. For your word carries authority over everything in the earth, O God, under the water, Almighty God, and in heavens, Almighty. Jehovah, you are the Lord that reigns. Jehovah, there is no dominion, there is no power, there is no authority that stands, O Lord of glory, beyond your power, beyond your ability. You are great God who has overcome death, who has overcome, Jehovah, even Lord of glory. Mfalme wa wafalme, Jehova, kwa nguvu zako tunakataa nguvu za giza, tunakataa mamlaka Mungu, tunainuka kinyume na nguvu zote, roho zilizotumwa kinyume na watu wako zinazoinuka Baba kuleta Baba maovu ndani ya maisha ya watu wako, kuleta unyonge na udhaifu ndani ya maisha Baba, zimeinuka katika hali ya magonjwa, mateso, vilio na mchana na usiku. We cancel them in the mighty name of Jesus. We cancel them in the mighty name of Jesus. Jehova, nguvu zote za giza zinazobabatesha watoto wako, zinazohangaisha mfalme wa amani, tunapinga katika jina la Yesu. Zimeinuka mfalme wa amani ili kuharibu kazi zao, kuharibu Baba imani yao, kushusha Baba nafsi zao. Jehova, asubuhi ya leo kwa nguvu na mamlaka neno lako tunakataa nguvu zote za giza, tunakataa magonjwa yote, tunainuka kinyume na laana katika jina la Yesu. Walio wako watainuliwa, walio wako watakuapishwa, walio wako watakuona wewe, watatenda Baba, watatembelea zaidi. Jehova, kama tai wataruka. Neno lako limesema hawatakuwa wa chini tena, hawatakuwa wa kuteseka, hawatakuwa wa kuaibika. Utapanua mipaka yao. Jehova, asante, wewe ni Mungu. Jehova, asubuhi ya leo watu wako wainuliwe. Asante Yesu, asante Mfalme wa amani, asante Jehova, asante kwa Jehova. Jina lako litukuzwe Yesu, jina lako litukuzwe Mungu. You are able, Father. You are able, Father. You are able, Lord of glory. You are able, Father. Hallelujah. Mungu ni Mungu wa upendo. Upendo wake haupimwi na mizani, na ni Mungu anayetufahamu. Neno lake limesema ya kwamba fahamu zake juu yetu na shida hata kuelewa kwa mwanadamu. Waweza kosa kujua mahitaji yako, lakini mbele za Bwana yamejulikana, na neno lake limesema atatenda kulingana na mapenzi yake. Na ndio sababu neno la Bwana linatuambia katika Wafilipi ya kwamba tusikuwe na huzuni na kuumizwa ndani ya mioyo yetu kwa sababu ya changamoto na kwa sababu ya hitaji ambalo tuko nalo, bali imetupasa kuwakilisha mbele za Bwana tukiwa na furaha na shukurani ndani yetu. So there is a reason to thank God this morning for whatsoever you have presented before Him. The Bible says in the epistles of Peter that those who are called by His purpose, they should believe inside of their hearts that whatsoever they have prayed, it is already done in their lives. It is our mandate to believe, to agree with God that whatsoever we pray in His name, it shall be given unto us. And we shall be thankful unto Him, for He is great God who gives not partially. Asante Bwana. Wacha tumwambie asante. Baba mtakatifu, inuliwe, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, kwa sababu ya nguvu zako, upendo wako ulio juu yetu.
Ambao Mfalme umekufanya ukatoka ulipotoka kule Baba, katika kwenye kiti cha enzi, ukashuka ukafa Jehova, ukaishi kama mwanadamu, ukasulubisha, ukadharauliwa Baba, ili ukakufa kama mwanadamu, ili Baba sisi tupate kuokolewa. Jehova Baba, asante, maana ni upendo huo ambao umetangaza kwetu asubuhi ya leo, ya kwamba ukapate kudumu ndani yetu ni kwa ajili ya yule aliye karibu nasi. Tusikuwe na hila, tusikuwe Jehova na chuki ndani yetu, bali upendo usio mfalme na mipaka. Jina lako liinuliwe litukuzwe, kwa sababu Jehova neema yako inatutosha kutimiza Baba ilivyo maandiko yako katika jina la Yesu. Asante Mfalme kwa sababu ya watu wako walio mahali hapa. Jehova, neno lako limesema ya kwamba uko katikati yao, na neno lako linasema utaachilia baraka juu yao, baraka yako, ulinzi wako Baba, na kibali chako juu ya maisha yao. Walio na mahitaji Baba, najua yamejulikana kwako. Achilia Baba mapenzi yako yatendeke juu ya kila jambo, Mfalme wa amani, maana ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Kwa nguvu na mamlaka tunapinga mwovu shetani anayeinuka kinyume Baba ya maisha yetu, anayeinuka kinyume na baraka ulizoweka juu yetu, anayeinuka Jehova kinyume na kuendelea kwetu, anayeinuka Jehova kinyume na imani yetu kwako, tunampinga tukisema shindwe katika jina la Yesu. You are holy God, you reign in us. Let your blood, Jehovah, cover your people. Let your power, your chariots of fire surround us, O God of glory, as we are raising our voices to praise you, Holy God. Jehovah, may you, Father, manifest yourself. Let your glory, Lord Jehovah, King of glory, that your Father, you may continue working in our lives. In the mighty name of Jesus. I bless you, I thank you, Father. And in Jesus' mighty name I pray and believe. Amen. Hallelujah. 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 Kwani tumechokozwa na nani? Hallelujah. Tumechokozwa na nani? When we are in the house of God, we have a good reason to celebrate his name. Hallelujah. Hallelujah. Tukisema haleluya na uone jirani yako amesimama tu atingiki, they just move away. Hapo hiyo anatangaza hali ya hatari. Amen. Kwa sababu mtu ambaye anamkasirikia Mungu. Hallelujah! Hallelujah! Haya, anza tu kutingika kidogo.
Sifa uinuliwe, utukuzwe wewe mwenye rehema. Ndio, asante maana umetupa nguvu na uwezo wa kusifu wewe. Utukufu wako uzidi kudhihirika mahali hapa unapotenda.